Imedhoofika na mimi siwalaumu. Ninafahamu mtu anapokuwa kwenye shida jinsi ambavyo moyo unahangaika. Mioyo imedhoofika. Tukaona hata hii zoezi la kujiandikisha linatusumbua. Ndugu zangu, mimi ni mwakilishi wa rais hapa, na rais ni mfariji mkuu nchi hii, mfariji mkuu Tanzania ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo na mimi kama mwakilishi aliyenituma nije kwake, nimekuja kuwafariji na kuwatia moyo upya kwamba mioyo yenu isiiname sana. Matatizo yenu nimeyasikia na utekelezaji wake mtauona kwa macho, sio kwa maneno. Mtakapoona kwa macho, najua na nyinyi mtafurahi na mioyo itaamka. Kwa hiyo amsheni mioyo, lakini mjiandikishe kwa wingi zaidi na kuhamasisha na majirani, ili mpate mwenyekiti yule mnayemtaka ambaye hatapokea hela kama hongo ya mfugaji. Kwani katikati yenu hawapo watu wa namna hiyo? Si wapo? Usipojiandikisha huwezi kumchagua yule, kwa sababu unakuwa huna haki ya kupiga kura. Watachagua wanaomtaka wao, alafu atakuja kuwakandamiza tena, mtakuja kunililia. Kwa hiyo tokeni kwa wingi, kahamasisheni vijana wa kina mama na wengine wenye umri wa miaka 18 na zaidi wajiandikishe ndani ya siku mbili, wamalize kujiandikisha, na tarehe 27 mkachague yule mnayemtaka. Mimi nileteeni mtu mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua sana napiga kampeni. Kama ni wewe ni mzuri, waniletee wewe. Kama ni mwingine mzuri, nileteeni mzuri, ili nitakapotoa maelekezo, maelekezo yangu yaweze kutekelezwa haraka na vizuri. Mkiniletea mbovu, hata nikimwambia atashindwa mpaka nije nimsaidie. Kwa hiyo nichagulieni viongozi wazuri, na namna ya kuchagua ni kujiandikisha kwa wingi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wangapi hawajajiandikisha? Nyosha mikono leo. Na hapa pia nitajitahidi ili na mimi nitakapoondoka, Mwenyezi Mungu akijalia muda wangu ukaisha hapa, basi niache kitu kimoja ambao hata wakulima watakumbuka kama skimu kubwa ya umwagiliaji. Hilo nimelichukua, naenda kulifanyia kazi. Uhaba wa watumishi kituo cha afya wilaya ya Lushoto, ndugu zetu, nimeshatoa tamko. Sasa hivi tukikamata ng'ombe wameingia kwenye shamba la mtu tukagundua ni makusudi, tunataifisha ng'ombe na mnada utakuwa wa wazi. Kama unaweza kuwanunua mwenyewe, maana tukiwashika tu tunapiga mnada. Hatuna kijana wa kuchunga, hatuna kijana wa kufanyaje wa kuchunga. Siku tumewakamata, jioni yake ni mnada. Mtapiga simu Dar es Salaam, Arusha na kila mchinjaji waje kununua ng'ombe. Kwa hiyo kila mtu achunge ng'ombe wake, hatutaki tufike huko. Kila mtu achunge mifugo yake, ili wakulima hawa walime wavune na nyinyi mpate chakula, si ndio? Walime wavune tupate chakula sote, kwa sababu sote tunategemeana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawarudisha kule porini. Kae na tembo. Hilo sio kubwa sana, hilo halihitaji nguvu nyingi, ni maelekezo tu, kwa sababu kama TAWA wanaishi mjini, tembo anatoka alipotoka mpaka anafika huku, kuna udhaifu. Tunataka waswage tembo warudishe kule, wahakikishe doria za kule za kuwazuia wasitoke zinafanyika kuliko kuja kuishi kijijini. Sawa jamani? Lakini hapa ni kwa sababu pia hawana hata kituo. Wangekuwa wana kituo tungesema hapa ni kituo chenu, maana yake ni sehemu ya kazi. Lakini mnalinda kwenye mipaka ya hifadhi tembo wasitoke. Kwa hiyo hilo nimelichukua, tapiga simu baada ya kikao hiki, na ikiwezekana leo jioni nitaongea na waziri kabisa ili maelekezo yaweze kutoka, maelekezo ambayo ni sahihi zaidi.
Pamoja na kwamba ulisema usirudie, lakini inauma sana. Tafadhali.
Jina lako?
Mimi hapa naitwa Bakari Kingaja. Mimi hapa heka 6 zimeliwa na tembo. Nimeenda nimelima, nimelinda tembo, nimeshindwa. Ukiwaita TAWA pia mpaka upitie kwa mwenyekiti wa ulinzi wa kamati ya ulinzi ya kijiji, unaambiwa mpaka tembo muwaone. Sasa mimi naweza kulinda tembo? Nina bunduki, ikinikimbiza ikielekea kwangu nakimbia, mahindi yanaliwa. Je, nani anatusaidia? Ninachokuomba ndugu zangu, mkuu wa wilaya, nafikiri amani ya nchi nikiwa na chakula. Kama nchi haina chakula na usalama haina, ni sawasawa na vita. Leo hii tembo zina wafugaji, zina wenyewe, wenyewe ni serikali ambayo imesimamiwa na taifa kwamba hizi zipo katika sehemu ya utalii, ni katika kitu ambacho kinaingiza pato la taifa. Lakini pia tuna mipaka ya nini?
Ya binadamu na wanyama na maeneo yao. Kwa nini wasizuiliwe wakabaki kwenye maeneo yao? Au sisi Walunguza tumekaa kwenye maeneo ya uwekezaji? Kwa hiyo mimi naomba mkuu wa wilaya, hivi vitu ili visitusumbue. Mchungi anaambiwa aweke mifugo yake kwenye banda ili siweze kuharibu mazao wengine. Hawa tembo ili wasitubughudhi na kutafuta njia mbadala, warudishwe kwenye maeneo yao, na sisi binadamu tuwe kwenye maeneo yetu. Mbona sisi mtu akiingilia kwenye mipaka kule eneo la reserve anapigwa mpaka anachunwa miguu? Kwa nini tembo wamekuja uraiani, lakini uraiani sisi hatuna thamani? Hivi thamani ya tembo ambavyo tembo ni viumbe ambavyo sisi tunavitumia na sisi thamani yetu iko wapi? Na maana wanyama wale walikuwa na thamani kuliko sisi binadamu. Naomba mkuu wa wilaya kwa kumwakilishia rais, hili zoezi tunaomba liangalieni sana, na sisi tuwe na thamani kushinda hao tembo, kwa sababu hao ni viumbe ambavyo tunavitumia sisi. Kwa sasa Lunguza itakuwa na njaa kubwa, lakini inasababishwa na tembo. Kwa hiyo tunaomba chonde chonde. Ndio maana unaona huu mgomo, Lunguza wanajifikiria sasa, nani atatusaidia? Wakiletwa walinzi wa tembo ndio hao, wakija nakaa kwenye life zao, wanaendelea maisha yao, mpaka mimi niende nikakae kwenye shamba langu. Ninakosa ndoa mimi na mke wangu kwa ajili ya chakula nilichokilima kwenye shamba ambalo halipo reserve, lipo ndani ya area ambayo ni maskani ambayo inakaa kwenye area, sehemu ambayo nimeandaliwa, ambayo ina namba kabisa kwamba Bakari Kingaja yupo nyumba namba 4 ambayo serikali inatambua, lakini ndio kuna kuja kuchafuliwa. Je, tutakuwa wageni wa nani kwenye hii nchi? Kwa hiyo ukiona mtu anagoma hivi, basi kuna alichokiona ambacho kinamsumbua. Hebu tatueni hili tatizo la hawa tembo waweze kusogezwa kwenye maeneo yao. Ushauri, kuna wenzetu kule Kenya, kipindi nimeenda kule, wale wanyama ambao wako karibu na binadamu kunawekwa uzio, wamepitisha umeme wakaweka shoti. Ina maana tembo akija, kwa sababu huwezi kumwekea uzio alafu akashindwa kupita, lakini ile shoti ikigusa anarudi kule ambako anatakiwa aishi. Ni kwamba huku hawezi kufika, lakini huku tayari washahama kwenye makazi yao, sasa makazi yako humu. Kwa hiyo hili ili tuone serikali ya Tanzania inatutendea haki. Mimi ni mwana CCM mzuri sana, mimi ni kada wa chama mzuri, napenda sana chama changu cha CCM, lakini nakipenda kikifanya mambo mazuri, kikifanya mambo yalikuwa na ubadilifu tayari unaona. Ndio maana vyama vingine vinapata nafasi ya kujipenyeza penyeza. Ujue mtu akitaka kugombana naye ili akushinda, anaangalia udhaifu wako, anaangalia udhaifu uko wapi, anajua udhaifu wa Chama cha Mapinduzi ni kuachia mifugo yao, maana yake tunasema ni mifugo yao, wale wanaostahili kuilinda kuiachia kwenye raia, wakaharibu mali ya wengine. Kwa hiyo ina maana nafasi hii imesababishia njaa. Kwa hiyo mpinzani anapatia njia pale kwamba mimi nipe kura, nitasogeza hawa wanyama, nitafanya moja mbili tatu, mifugo na binadamu itakaa sehemu tofauti tofauti. Hiyo akishapata hicho kipengele kwa wale watu ambao ni ile kero, tayari ile nafasi inachukuliwa, chama kingine cha upinzani kinaweza kuchukua.
Kupiga kura bado upo, sisi wananchi wako tutakuitikia. Hatuna kingine, ni uongozi wetu wa kijiji hapa hauna faction, hauna kazi, ndio maadui wetu. Na ndio maana hata nyinyi viongozi mkija wanasimama mbele mbele kumipamba na maneno na maneno ili sisi tupakae tupate kazi. Tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili lichukue kidete, sio kwa ajili ya uchaguzi tu, kwa ajili ya maendeleo yetu. Na kuhakikishia Lunguza tuna maji ya kudumu, tuna ardhi ya kutosha. Lakini Nyerere anasema ili nchi iendelee tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Ardhi tunayo, watu wapo, uongozi bora na siasa safi hapana.
Shukuru sana kwa kumpata mkuu wa wilaya mpya. Nachokuomba mzee mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa wilaya wetu mwingine aliyekuja mdogo mdogo hivi miezi iliyopita hivi, kaja na madume 20 ya ng'ombe. Madume 20 yale nimeshangaa wametangaza kwamba watasombewa majani ili wawekwe ndani. Yale madume 20 kila boma limepewa dume, yani rizaya. Umeona mzee? Kwa maana hiyo sisi tukaonekana sisi wakulima yani hatuna maana. Wenye maana ni wale wenye ng'ombe tena wakaongezewa ng'ombe. Sisi wakulima hatukuletewa majembe wala panga, tukaonekana sisi hatuna kazi.
Sasa cha umuhimu mzee mkuu wa wilaya, kama kuna uwezekano mwambie mama yetu Samia na sisi atuletee ng'ombe tuache kulima. Maana tembo sisi ndio adhabu kubwa, lakini wakulima wafugaji wanafurahi. Wazee najua mahemba yangu never ndio vizuri hivyo. Yaani mimi hapa lipo hivi nina njaa ya kufa mtu. Lakini anajua ni Mungu tu peke yake. Kwa ajili mimi sina utumishi wa aina yoyote. Mimi yani babangu ni jembe, mamangu ni jembe, panga ndio niko shamba. Lakini mzee, mimi ninachokuomba tu kwamba tembo wache kama tembo. Tembo ndio hizo wanaotuharibia vitu vyetu vyote. Mpaka hata sisi usiku hatulali. Lakini ng'ombe ukitoa mahindi tu wako hapa nyuma. Ukiangalia wale ng'ombe wametoa vipini vya Mama Samia. Mguse tu ng'ombe uone kazi. Mguse tu ng'ombe. Sasa sisi tunafanya kazi gani mzee wangu? Sasa mimi nachokuomba kingine la mwisho. Hizi fomu hizi za kuliwa wanyama hizi ambazo zimeandikwa kwamba hizi fomu ndio tutapewa haki zetu sisi. Wameandika kifuta jasho. Kwa maana ni kitu ambacho hakina umuhimu kwetu sisi. Yaani zingeandikwa malipo ya mkulima, basi ingekuwa na natembea hivi. Lakini jana tumefika pale fomu sisi tumeandikisha tu tukapewa hela, lakini fomu zetu tumeandikwa kichwa jasho. Kinatiwa vyema, mzee hatupe hela, sema hakuna hela.
Jana usiku tulielekea kwenye maeneo ya Kwemkundi kwa ajili ya kulinda mazao yetu yasiliwe na tembo. Mimi mwenyewe kipato changu cha hali ya chini kwa ajili namsomesha mtoto chuo cha kati Dodoma, lakini nafikia hatua mazao yangu yameliwa heka 1.5 imeenda, lakini moja wapo tukaendelea na kulinda, lakini jana usiku wakaingia tembo. Walivyoingia wamezoea mavuvuzela pamoja na matochi, lakini tochi wamezizoea, ikabidi wasite kuondoka, ikabidi wanatufuata sisi, tukakimbia. Tulivyokimbia nikadondoka, mguu ukaumia. Ulivyoumia mguu ikawa sasa sina la kukimbilia. Nina namba ya simu ya mwenyekiti wa ulinzi ambaye anaitwa Luis, nikampigia simu, bwana, sisi wenzetu wengine wako maeneo ya bonde, tunawapigia simu hawapatikani, hatujui wamekufa au ikoje. Bwana tusaidie, jeshi la TANAPA wamekuja hapa kijiji, lakini wako kituo cha afya, hebu wafuatilie ili watufuate tena kwa haraka, tujue wenzetu wako hai au wamekufa. Dakika 0 jeshi la polisi la TANAPA wakaingia pale. Walivyoingia wakaanza kuingia porini kwenye mashamba, wakazipiga mabomu, hatimaye zikaondoka. Lakini tukawaomba hivi, basi wasogee karibu na sisi tukalinde nao, ili watakapokuja waweze kuwapiga mabomu na kuondoka, ili tusitangulie sisi ambao tunaenda kulinda tuna tochi na mavuvuzela, wanatuzuru sisi. Ombi langu mimi ni kusema wawaambie watu wa TAWA wafike katika maeneo ya mashamba ili waweze kukaa na sisi shirikishi ambao hatuna mafunzo aina yote ya kufukuza tembo, ili waje pale wakiwaona watusaidie, wasiharibu mazao yetu. Na sisi ni watu wa hali ya chini. Mimi ninasomesha mtoto chuo cha kilimo Dodoma, lakini mazao yangu yote yameliwa. Sijui kuwa mwanangu mwaka wa pili ataenda na nini shuleni.
Maamuzi ya mkuu wa wilaya kwa kweli, kiongozi, mimi sikudanganyi, maamuzi yani mazuri, ni mazuri wakati akitekeleza hili jambo aliloongea, hususani kwa sisi tulioliwa na tembo na ng'ombe kufukia mifereji yetu, kula mazao yetu, basi itakuwa akitekeleza jambo kulipa wale watu ambao wameliwa na tembo na kufuatilia yale maneno ya watu waliosema kuhusu mfano kituo cha afya hatuna watumishi, na ni hii tembo wanakula mazao yetu, hatujui kuwa tutakula nini. Mfano kama mimi hapa kwa jina naitwa Mwanidi Sadaya Abdalla, sina chakula na njaa, heka mbili zote zimeliwa na tembo. Hata mpaka sasa hivi watoto wanasoma, wajukuu wanasoma, sijui nitawapa nini. Sasa hiyo ndio kero ya Walunguza, hususa kubwa kabisa tembo na ng'ombe, ndio changamoto ya Walunguza.